Naam, tukiwa tunaendelea kuweza kufuatilia kile ambacho kinachoendelea kule nchini DRC Congo. Sasa kuna taarifa kutoka kwa waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot, yuko jijini Kigali ambako anatarajiwa kukutana sasa na rais wa Rwanda Paul Kagame baada ya ziara yake jijini Kinshasa siku ya Alhamis alikokutana na kufanya mazungumzo na Rais Felix Tshisekedi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi yake. Sasa akiwa jijini Kinshasa, mwanadiplomasia huyo wa juu wa Ufaransa alizungumza na Rais Tshisekedi ambaye alimwelezea hali ya usalama mashariki mwa DRC baada ya wiki hii na waasi wa M23 kuingia jijini Goma na kusababisha makabiliano makali ya wanajeshi wa serikali. Sasa mkutano wa wawili hao ulidumu kwa zaidi ya saa 1 ambapo alizungumzia pia uvamizi uliofanywa na waandamanaji katika ubalozi wa Ufaransa jijini Kinshasa. Katika mkutano wake na Rais Kagame, aliripotiwa kuwa Barrot anatarajiwa kumwomba kiongozi huyo Rwanda kuondoa vikosi vya nchi yake mashariki mwa DRC, na ombi ambalo pia lilifanywa na Rais Emmanuel Macron siku ya Jumamosi iliyopita walipozungumza kwa njia ya simu. Lakini nchi ya Ufaransa imekuwa ikiunga mkono michakato ya Rwanda na Nairobi kutokana na changamoto za utovu wa usalama mashariki mwa DRC. Wakati huu shinikizo diplomasia zikiendelea, ikiwemo kutoka kwa nchi ya Uingereza ambayo sasa imesema inafikiria kutathmini misaada yake kwa Rwanda kwa kuhusika na mzozo wa DRC. Ni moja kati ya taarifa ambayo imechomoza kwa siku ya leo, waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa kuweza kuzuru Kigali baada ya Kinshasa. Mimi ni Musa KIZURI na hii ni KIZURI DGITAL.